RUBABA TV.
Kufikisha subscribers 1000 wa kwanza linaweza ikawa ni jambo rahisi sana, lakini inaweza ikawa ni jambo gumu sana. Inategemea na wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio una uwezo wa kufanya ikawa rahisi sana au unaweza ukafanya ikawa ngumu sana. Sasa kwa kuwa mimi ni moja kati ya YouTubers ambao nimeanza kwa muda sasa, nimeona ni share baadhi ya vitu ambavyo nilivitumia au wewe YouTuber mpya unaweza ukavitumia kwa ajili ya kupata subscribers wako wa kwanza, 1000 wa kwanza, ikiwezekana uwapate haraka. Sasa nakukumbusha kama bado hujasubscribe, huu ndio wakati muhimu sasa wa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na video tunazoziweka ndani ya RUBABA TV. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya kwanza ni kubrand channel yako. Na namaanisha nini kusema kubrand channel yako? Viewers au subscribers huwa wanapenda sana kuangalia channel ambayo ina muonekano mzuri. Muonekano tu unaweza ukamfanya mtu akasubscribe au asisubscribe, kwa sababu ukiwa na muonekano mzuri moja kwa moja mtu atashawishika kusubscribe. Sasa katika kubrand channel yako, kwanza unatakiwa uhakikishe unaweka bana nzuri ambayo itavutia. Ninaposema bana ni ile picha kubwa ambayo inaonekana pale YouTube. Mtu anapofungua channel yako anaweza kuiona. Pale unatakiwa uweke sasa bana nzuri ambayo moja kwa moja inaweza ikaelezea, inakuwa na vitu muhimu kama vile jina la channel au kuwa encourage subscribers wa kufuata katika mitandao ya kijamii. Unaweza ukaweka picha baadhi, lakini pia ukaweka na alama ya kusubscribe ili watu pia wahamasike katika kusubscribe. Lakini pia hakikisha kwenye channel yako pia unaweka description au maelezo ya kueleweka na ya kutosha, ili mtu anapoingia na kusoma haelewe kabisa moja kwa moja katika channel yako hatapata kitu gani. Lakini kitu kingine ni muhimu pia kuweka profile picture ya YouTube pale, kwa sababu mtu akiona channel ambayo haina profile picture moja kwa moja anaweza akaona kwamba huyu mtu labda sio muhimu sana. Lakini unapoweka profile picture inakuwa ni rahisi, na mara nyingi tunashauri uweke logo ya channel yako. Kama unafanya channel ya habari, ya ujasiriamali na kadhalika, hakikisha unaweka logo ya channel yako. Sasa hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukavifanya. Lakini kitu kingine ambacho naweza kukiongezea hapo ni kwamba hakikisha unapokuwa unaweka videos, kama una content tofauti tofauti, hakikisha unazitenga katika playlist ili mtu anapoweza kuingia sasa aweze kufahamu kabisa nikiingia katika playlist hii nitafahamu na nitapata hiki. Hasa hiki ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kukifanya ni kwamba hakikisha una tabia ya kuposti mara kwa mara, kwa sababu unapokuwa unaposti mara kwa mara hata YouTube yenyewe inazidi kukurank haya. Kwa hiyo unapozidi kuposti mara kwa mara unazidi kufahamika na watu wengi YouTube. Hata video yako inaweza ikawa suggested na watu wengi sana, na mwisho wa siku unaweza ukafikia watu wengi. Lakini pia tunapokuwa una posti mara kwa mara, hata watazamaji wako wanapoingia wanaweza kuona kwamba huyu mtu yuko serious, kwa sababu ana tabia ya kuposti mara kwa mara. Sasa tunashauri angalau uwe unaposti hata mara tatu kwa wiki, na ikiwezekana kabisa unaweza ukawa unaposti kila siku video moja. Lakini pia wengine, kwa wale ambao wana videos ambazo zinahitaji muda kabisa kuandaa, huwa wanachukua hadi wiki nzima wanaposti video moja. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine cha pili cha kuzingatia. Lakini kitu kingine ni promotion. Bila kupromote wewe mwenyewe hakika hutafika mbali. Hakikisha unatumia mbinu zozote katika kupromote na kuhakikisha hata watu wa karibu wanafahamu, kwa sababu baadhi ya watu wa karibu wanaweza kuwa ni support kwako na wakakufikisha mbali. Lakini pia hakikisha una promote. Kupromote unaweza ukatumia namna gani, au unaweza ukatumia jinsi gani ya kupromote? Kwanza unaweza ukatengeneza pages kama vile Instagram na Facebook kwa ajili ya channel yako, kwa ajili ya kuipromote. Lakini pia hakikisha unasambaza link kwa watu unaowafahamu katika magrupu mbalimbali na sehemu mbalimbali. Lakini pia unapokuwa unatengeneza video zako, hakikisha unawa encourage au unawahamasisha watu kusubscribe na kutazama video zako, na pia hata kuongea maoni yao wanazohisi wanaweza wakatoa. Lakini pia unaweza ukahamasisha pia wasambaze kwa wengine pia, ili na wao waweze kujifunza. Hicho ni kitu kingine. Lakini kitu cha kingine ni kwamba weka content ambayo inaeleweka. Hiki ndio kitu kikubwa. Hata ukifanya vitu vyote hivi bila kuwa na content ambayo ni bora na ambayo ina make sense, Moja kwa moja hautapata subscribers. Hakikisha unaweka content ambayo inaeleweka na isiwe na makosa mengi, watu wakawa wanazijaji sana badala ya kutazama. Lakini hakikisha hata videos na picha na kila kitu unachokitumia katika video, hakikisha zina quality na zinahusiana na kitu unachokiongea. Kwa mfano picha unazotumia hakikisha ziwe zina dimension sahihi. Ninaposema dimension namaanisha ukubwa wa picha usiwe mkubwa sana hadi moja kwa moja muonekano ukawa mbaya. Kwa hiyo hakikisha unaweka content yako vizuri, inaeleweka, na hakikisha unachokiongea kiwe ni cha muhimu, kwa sababu unaweza ukajikuta unaongea maneno mengi na point ni ndogo, na mwisho wa siku subscribers wako na viewers wako wakachoka kukusikiliza. Hakikisha unakiweka kitu short na kitu kiwa kinaeleweka. Mpaka hapo ni tumaini langu umejifunza na umeelimika. Rubaba Imani na hii RUBABA TV. Hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates na video tunazoweka ndani ya RUBABA TV.
RUBABA TV.